Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fuatilia somo linasema, itambue nguvu ya dhambi, namna inavyoweza kulitesa kanisa la Mungu, namna inavyoweza kuwatesa watoto wa Mungu, namna inavyoweza kuwatesa watu ambao walioamini. Kwa nini hii nguvu inaendelea kuwatesa mpaka mtu inafikia hatua anaanza kuona kwenye ufahamu wake isee, kuokoka ni vigumu. Mwingine anaanza kuwaza kwamba kabla sijaokoka mimi mambo yangu yalikuwa naenda tu. Mwingine anaanza kutazama mbone wale wajaokoka lakini mambo yao yanakwenda. Hii ni nguvu ya dhambi, namna jinsi inavyoweza kuwatesa watu. Watu wengi, asilimia nyingi, ndio imefikia hatua wanaanza kuwaza kwenye fahamu zao, wanaanza kufikiria kwenye fahamu zao ya kwamba bora zamani ni maisha yangu yalivyokuwa, bora zamani. Kwa nini baada ya kuingia kwenye wokovu mambo yangu yameharibika, mambo yangu yamezidi kuharibika? Hii ni nguvu ya dhambi, namna inavyoweza kulitesa kanisa, namna inavyoweza kuwatesa watoto wa Mungu. Kuna watu wengine unakuta ameokoka vizuri, lakini anarudi kwenye maisha yake yale ya zamani, anarudi kwenye maisha yale yale ya zamani aliyokuwa akiyaishi. Kama alikuwa ni mlevi, tabia zake za ulevi unaanza kuziona zinaanza kudhihirika. Kama alikuwa ni mzinzi, unaanza kuona tabia za uzinzi zinaanza kudhihirika. Mle mle kwenye ibada anaanza kutumia watu, lakini sio kwamba hakuwa ameokoka, alikuwa ni mtu tayari anamwamini Kristo na alikuwa mwaminifu, lakini hii ni nguvu ya dhambi inavyoweza kufanya kazi ndani ya mtu. Sasa unawezaje kutoka katika hii kamba? Unawezaje kutoka katika hii minyororo? Unawezaje kutoka katika hii nira ambayo ni asilimia nyingi ya watu ndio kitu kinawatesa? Unakuta mtu anashindwa kusimama, ameshindwa kuwa mwaminifu kwa kile alichokipata, ameshindwa kutambua thamani ya wokovu wake. Neno la Mungu linasema kwamba wokovu una thamani kuliko dhahabu safi, una thamani kuliko marijani, una thamani kuliko pesa. Sasa kitendo cha kutokutambua ile thamani ya kile ulicho nacho, maana yake mtu anaona tu ni jambo la kawaida, ambao ukiangalia kwenye Biblia wana wa Israeli Mungu anawatoa kutoka nchi ya Misri, anawapeleka Kanaani. Mungu alifanya maajabu, Mungu alifanya ishara, Mungu alikausha maji, Mungu walipata magonjwa. Mungu akamwambia Musa amwinue nyoka wa shaba, kila atakayemwangalia maana yake atapona. Watu waliangalia, Mungu alifanya maajabu, alifunua ardhi, akamezwa Kora na Dathani, na moto ukatoka ukawalamba wote washirika wa Kora na Dathani. Hayo yote wana wa Israeli hawakuona makuu ya Bwana. Hao yote wana wa Israeli hawakuiona maajabu ya Bwana. Mungu aliugeuza mwamba ukatoa vijito vya maji. Mungu alifanya mambo makubwa, lakini watu hawakuweza kuona mambo ya Bwana, maana yake walisahau. Sasa hii inachotoka kuonyesha kwamba kumbukumbu ya dhambi, namna inavyoweza kufanya kazi ndani ya mtu. Mtu ametoka katika giza, ameingizwa ndani ya ufalme wa mwanakondoo, yuko nuruni, lakini anaanza kukumbuka mambo ya zamani, anakuwa anakumbuka vitu vya dhamani vya zamani pasipo kutambua ile thamani ya kile alichonacho, ile thamani ya kile kilichoko ndani yake. Anaona ni jambo la kawaida. Utamkuta anashiriki tu yale mambo ya zamani. Kwa nini? Lazima ujitambue, ujielewe. Who are you? Mtu mmoja akaimba kwamba I know who I am. Kwa lazima utambue wewe ni nani. Ukisoma Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15, neno la Mungu nasema, najua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hii unaweza kuona maana yake ndani kuna uvuguvugu. Hebu tambua thamani ya kile kilichoko ndani yako, tambua thamani ya wokovu wako. Utakapoitambua thamani ya wokovu wako, maana yake kwamba utaweza kushinda. Shida sio kwamba hapo ulipo, shida sio kwamba hapo ulipo unaona kwa nini mimi nilipookoka ndio mambo yakaanza kuharibika. Hapana, maana yake ingia miguu miwili, sio mmoja nje mwingine ndani.
Nguvu ya dhambi maana yake ndani bado kuna shauku, kuna vitu vya dhamani ambavyo hujakusudia kuviacha. Yesu akasema mtu akitaka kunifata ajikane nafsi yake, autwike msalaba wake na anifate. Maana yake kwamba nafsi yako ukubali kuacha vyote ndani ya moyo wako. Vile vitu vilivyoko ndani ndio vizuizi, vile vitu vilivyoko ndani ndio vinakuwa vizuizi. Sasa ndio maana unakuta ile nguvu ya dhambi, ile dhambi, unavyozungumza dhambi, dhambi maana yake ni uasi. Sizungumzii dhambi ulevi, sizungumzii dhambi masengenyo au wizi, hapana. Dhambi maana yake ni uasi. Sasa ile dhambi ina matunda. Sasa yale matunda ndio na mtu anarejea kuanza kuyatumikia yale matunda. Maana yake ukiona mtu anafanya ulevi, anafanya uzinzi, maana yake anatumikia matunda ya dhambi. Kwa wewe ambaye mmekuwa mmekubali kumfuata Yesu, maana dhambi haiko ndani yako, utumikie matunda ya haki. Maana wewe uwe mtumwa wa haki. Utasoma kwa wakati wako ile Petro wa kwanza ukianzia 1 mpaka ile 7. Neno la Mungu nasema kwamba msipokuwa na hayo umesahau kule kutakaswa. Kwa maana yake kwamba utambue kumbukumbu ya dhambi, namna jinsi inavyoweza kuwatesa watu. Tamkuta mtu tu ni mzinzi kama kawaida, kama tabia yake ilikuwa ni ngono, kama ni kuangalia ngono, unakuta anaangalia tu kawaida, anaona tu ni kawaida, safi kabisa, maisha yanaendelea. Sasa ndio maana baadaye anakuja kwa wokovu ni mgumu. Hapana, sio mgumu. Mfate Yesu. Yesu akasema kwamba akutana mtu mmoja akaniambia nifate. Mwingine akutana naye akasema Bwana, mimi nataka nikufuate. Akasema mwana wa Adamu hana sehemu ya kulaza kichwa chake. Ndege wana sehemu za ndege wana viota. Shomolo wana sehemu, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa. Unapoamua kumfuata Yesu, mfate ndani ya moyo wako. Nje ya hivyo, maana yake kumbukumbu ile nguvu ya dhambi itaendelea kukutesa, itaendelea kukusumbua. Wana wa Israeli iliwatesa ile nguvu. Wana wa Israeli iliwatesa, hawakukumbuka matendo ya Mungu, hawakukumbuka maajabu ya Mungu. Kwa Mungu akaamua kumleta Yesu aje aishughulikie dhambi ndani yetu, ndani yako, ili wewe usiwe mtumwa tena wa dhambi, usianze kuitumikia dhambi. Watu wanamuhusisha Mungu, wanamuhusisha Yesu katika maisha yao. Asipouza anaona kana kwamba Yesu ndio kasababisha. Asipofanya biashara siku hiyo anaona kana kwamba Yesu ndio chanzo cha yeye kutokuuza. Anaanza kuwaza, mbone kipindi sijaokoka, mbone nilikuwa nauza. Hiyo ni nguvu ya dhambi. Maana yake inafanya mtu akumbuke mambo ya zamani. Neno la Mungu linasema, kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Je, ni uchi? Je, ni njaa? Sasa mtu hawezi kuona hali kwamba hali ya uchumi imekuwaje, lakini mtu anaanza kuona kana kwamba yeye peke yake dunia nzima ndio hauzi. Anaingizwa Yesu. Maana yake mtu mwingine anachanganya ndoa yake, anamchanganya na Yesu. Anaona kwenye ndoa mambo yanayotokea kwenye ndoa kana kwamba ndio Yesu kasababisha. Anaamua kutoka kabisa na kuuacha wokovu. Anaamua kutoka na kumwacha Yesu, akiamini kwamba Yesu ndio kasababisha. Kumbe ile ndoa ilihitaji elimu. Maana yake unapoingia ndani ya ufalme wa Mungu unahitaji elimu, unahitaji ufahamu wa ile ndoa. Maana yake ile ndoa ilikuwa kwenye giza, sasa nimeingia nuruni, natakiwa nipate elimu ya ile ndoa ili tuwe na amani. Natakiwa nipate elimu ya hii biashara. Elimu namba 1 ya kiroho, namba 2 ya kimazingira, namba 3 ya kimonekano. Kuna elimu ya kimazingira, kuna elimu ya kiroho, kuna elimu ya maana ya kiroho unashughulika na zile spirit na roho chafu, roho ovu za kuchuma ulete, kurudisha nyuma, michanganyo, mivurugo. Kwenye elimu za kimazingira kuna mazingira tu ambayo kwamba mtu mwingine unakuta ni mazingira ya kiuchumi, lakini ile akili haitambui kwamba kuna uchumi, kuna fluctuation of economy, lakini anaona tu kwamba muda wote anamuona shetani, akili haikubali. Kuna mazingira ya kimonekano, unaweza kuona mwenzako anauza, wewe ukaingiwa wivu, ukaingiwa tamaa, ukaingiwa uchungu. Ndio pale inasababisha mtu anaanza kuona, kwa nini wengine wanauza mimi siuzi? Ile ni nguvu ya dhambi ndani ya mtu, kumbukumbu la dhambi ndio linawatesa watu leo, linawatesa watoto wa Mungu na litesa kanisa. Karibu sana uweze ukielewa hii utakuwa huru, utaenjoy, utafurahia wokovu wako, utamfurahia Kristo Yesu. Hutaona kizuizi, hutaona upinzani, Utamwona Kristo Yesu ndani yako, utaona ushindi kwenye maisha yako kila eneo. Mungu wa mbinguni akubariki. Amani ya Kristo iwe juu yako. Kwa majina anaitwa Apostle na Mwalimu Jeremiah Joseph. Amen. Niko Arusha kwa Morombo.